Na kocha mkuu wa timu ya wanawake ya Mathare United inayoshiriki ligi ya NSL, Ann Oluoch, anaimani kuwa kikosi chake kitaandikisha matokeo bora kwenye mechi zilizosalia wanapowania taji ya ligi hiyo na kupandishwa ngazi hadi ligi kuu ya wanawake msimu ujao. Timu hiyo kwa sasa inashikilia nafasi ya tatu kwenye msururu wa NSL kwa alama 24, alama 5 nyuma ya vinara Mombasa Olympics.
Kikosi hicho kimeimarisha mazoezi katika uwanja wa Maisa kabla ya mechi yao ya wikendi hii dhidi ya Uweza FC.
Sikuwa nimezoea ligi, nilikuwa nacheza hizo balls za high school. So unapata nikikuja kucheza ligi, unapata bado sina hizo experience bado. But kwa saa hii naona nimetrain, at least na catch up nao, at least naweza cheza ligi.
Kocha mkuu Ann Oluoch amesema kuwa matokeo bora kwenye mechi hiyo yataimarisha matumaini yao ya kunyakua taji ya NSL msimu huu na kupandishwa daraja.
It's a very good motivation to the team, especially game ya weekend ndio determine mali position yetu itakuwa. Na first of all ningependa kushukuru team sana. Getting 7 wins, 3 draws na 1 lose kwa season, it's a very good achievement na wamecompete better kwa league.
Oluoch pia aliwataka wadau wa soka kusaidia soka ya wanawake kwani gharama ya kusafiri kucheza mechi za ligi hiyo ni ya juu sana.
Talent iko Kenya and I promise you that women football itakuwa the first team ama Harambee Starlets kupeleka team kwa World Cup. Talent iko kwa madem, all we need ni support yenyu na motivation towards supporting women football.
Mathare kwa sasa inashikilia nafasi ya tatu kwenye msururu wa NSL kwa alama 24, alama 5 nyuma ya vinara Mombasa Olympic.
Kuvumilia na kufocus na kitu unataka mbele ni Mungu anajua. Then hapo mbele ukiwa na discipline enough na kufocus na football vile unataka kucheza football utajipata mbali.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.